Akizungumza kwenye kikao hicho, afisa mahusiano wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Nsiaeli Gerald amesema lengo la kikao hicho baina ya EWURA, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda na waendesha baiskeli maarufu kama daladala ni kuwajengea uwezo wa kujua haki za watumiaji wa maji na nishati.
Hapo awali kulikuwa na janga kubwa la wizi wa mita kwa miaka iliyopita, mitatu iliyopita. Lakini sasa hivi janga hili tunaweza tukasema halipo au limepungua kwa asilimia kubwa. Na hii yote ni kwa sababu SHUWASA imeweza kushirikiana na wenzetu pamoja na wananchi pamoja na viongozi wa mitaa na serikali kuweza kuzuia na kudhibiti.
Nao wakazi wa mji wa Shinyanga wakiwemo waendesha bodaboda na baiskeli wamelalamikia upandishwaji wa bei za maji na mafuta, huku mjumbe wa EWURA CCC Shinyanga Joseph Ndatala akiainisha tofauti ya EWURA CCC pamoja na majukumu yake.
Chombo ambacho kimeundwa kwa ajili ya kusimamia ama kutetea maslahi yote ya watumiaji wa nishati na maji. Lakini pia ukizungumza EWURA unazungumzia mdhibiti wa huduma zote za nishati na maji. Kwa hiyo kazi kubwa za EWURA ni kudhibiti, na kwa mfano kutoa leseni. Wao ndio wanaweza kutoa leseni na wanaweza kukunyang'anya leseni.
Naye mwenyekiti wa baraza la watumiaji wa nishati na maji EWURA CCC mkoani Shinyanga William Ndila amebainisha wajibu wa chombo hicho katika kuhakikisha kila mwananchi anaridhika na huduma.
Wajibu wetu mwingine ni katika hali ya kuelimisha jamii kwamba ifanye nini ili kuondokana na kero ndogo ndogo zinazojitokeza katika utumiaji wa huduma hizo ambazo zinatolewa na watoa huduma. Mfano upandishwaji wa bei na kadhalika. Bei elekezi huwa inatolewa na chombo cha EWURA.